Sitoweza mimi kumsaidia kwa lolote.
Mimi nimekuelewa mzee Kama, ila mimi ninachokuomba tusiafikirie yale ya nyuma, na kuomba akishapona basi tutaongea kuhusu matatizo yake yote. Na mimi imani yangu kuu inaniambia kwamba mpaka hapa ilikofikia kwamba itakuwa ni moja ya fundisho kwake.
Mwenyekiti, umeongea maneno mazuri sana, lakini kwa kutokana na desturi alizokuwa nayo mkeo, mimi nimeshindwa. Kama kuna sehemu ya kwenda nyingine peleke, lakini mimi nimenyanyua mikono juu.
Babu, kwa nini unashindwa kumsaidia Mama Kibwana? Amekukosea nini?
Umeniambia maneno mazuri sana yenye busara, lakini mara nyingi sana yule unataka kumsaidia, jiangalie kwamba je, wewe kakusaidia? Kwa sababu ziko njia nyingi za kumsaidia mtu, lakini Mama Kibwana mimi hajanisaidia njia yote. Kinachozidi ni kwamba ananiwekea fitina na watu hapa kijijini na watu kunizungumzia vibaya, tena hasa wachawi. Na ndio sababu mara nyingi sana mimi huwa nafuata watu hapa nyumbani. Tatizo kubwa sana linatoka kwa Mama Kibwana, maneno yake anayaangusha kila sehemu. Hii ni hatari sana hii. Sasa siwezi kumsaidia mtu ambaye hana msaada na mimi. Na pia msaidie huyo mtu njia gani ambazo anazozifanya yeye, hapo unaweza ukamsaidia mtu. Lakini mtu ambaye hujui anachokufanyia, hujui akimwambia mtu ili linakuwa zuri kwake au linakuwa baya, mimi msaada huu kwangu utakuwa ni mgumu sana kumsaidia mtu. Na pia kipindi ujue kwamba Mama Kibwana nimemsaidia mara nyingi sana, nimekuja mara nyingi hapa nyumbani kwa matatizo mbalimbali, lakini tatizo lake ni sugu, aliondoki ni lile lile kila siku. Unamwambia usimwambie mtu asiyekuhusu jambo lako, lakini akiondoka akikutana na mtu barabarani anamuelezea vile vile alivyotoka. Kutoka kwa mzee Kama, kanisaidia hivi, kanifanyia hivi. Sasa mimi ananiwekea ubaya kwa watu, hasa watu wabaya, na ndio sababu mimi hawanipendi wala hawapendi nyinyi wajukuu zangu.
Mzee Kama, mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini babu, usimhukumu mtu kwa makosa yake. Mwachie Mungu ndiye atakayemhukumu. Wewe huna jukumu la kumhukumu mtu yeyote yule. Wewe nenda kamsaidie. Babu, mpaka mtu anakufuata na kukuelekeza matatizo yake, ujue ana shida. Madhaifu yake usichukulie kama fimbo ya kumchapia. Hebu msaidie babu yangu.
Nimekuelewa mjukuu wangu, tena umezungumza maneno yenye busara sana. Sikutegemea kwamba wewe unaweza kuzungumza mazungumzo kama hayo. Nadhani tutakuwa na wewe muda mrefu sana kwa kukupa mazungumzo Mengi sana yenye hekima na busara. Shukrani sana mjukuu wangu.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Odi. Odi Emi.
Karibu. Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu.
Haya, asante mwanangu. Sasa mwanangu, ile safari ishawadia. Ujiandae twende kwa mganga.
Safari kumbe imefika. Basi mimi sina haja ya kujiandaa. Ngoja tu nifunge mlango twende.
Haya, twende mwanangu.
Mimi sina haja ya kujiandaa.
Mke wangu, vipi, uko shwari?
Niambie mume wangu. Kidogo nashukuru Mungu.
Naona lemba limetulia mahala pake.
Wewe acha mambo yako.
Mimi bwana nilienda kwa mzee na ni mzee wetu mzee Kama. Na lengo la kwenda kule ni kwa ajili ya kuongea naye kuhusiana na tatizo lako la kuumwa. Lakini cha ajabu sasa ameshindwa kata kata kunisaidia.
Kwa hiyo mume wangu nataka uniambie mzee Kama kakataa kunisaidia mimi.
Naam, amekataa kwa kweli.
Ila mume wangu kuna jambo ambalo wewe hulijui. Mzee Kama aliwahi kunitaka kimapenzi. Na ndio maana amejenga bifu mimi na wewe kukataa kunisaidia mimi.
Kwa mzee Kama huyu unayemjua na kuheshimiana kote huku tunakuheshimiana, afikia hatua ya kutaka kukutongoza wewe.
Kwa hiyo mume wangu nataka uniambie wewe huniamini mimi, si ndio?
Sio kweli mke wangu.
Na lingine, ukiendelea kwenda kwa mzee Kama atakuwa mume mwenzio.
Una maana gani kusema hivi? Kwanza siamini hicho unachoniambia. Alafu pili tena unasema kwamba awe mume mwenzangu.
Yaani ukiendelea kuwa kwenda kwake atakuwa mume mwenzio.
Na kama kweli basi imefikia hivi, mzee Kama unamheshimu leo hii afikia hatua hiyo, kama ataipata salamu yangu huyu mzee Kama, labda mbwa akapige mswaki.
Sasa mume wangu, mbona umeenda mbali sana?
Anyway, pamoja nayo mimi nilikuwa nimeshakuandalia.
Wewe
Si unanijua mambo yangu. Makibwana.
Hivi dada, unajua listi ya watu watano ambao hawatakiwi kuona mwaka mpya?
Ni nani na nani ambao kwenye listi ya kuoa mwaka huu?
Swali zuri. Wa kwanza ni kama Ramadhani Kama. Wa pili kiboko ya wachawi. Wa tatu ni Mama Kibwana. Wa nne ni Emi. Wa tano ni Baba Jafari, yule muuza duka maarufu. Na hao wengine sasa tutawaua mwaka ujao.
Haya, jitahidini na bibi yako. Ila kaeni mkijua uko mjini wacha wenzenu wakikamatwa wanachomwa moto.
Mimi sio kama wao. Eti unaitwa nani? Jamila Juma. Umetokea wapi? Kondoa. Aliyokuleta huku Arusha nani? Sijui. Kuna mama tu anatutumikishaga. Mimi ni Mwajuma la Mwajuma. Upo eh? Wakacheza wanapochezaga, ila hapa wanadunda. Tena mimi nawawangia mpaka nawajambia midomoni mwao, lakini sijawahi kukamatwa hata siku moja. Ndio ujue mimi namba chafu. Hamniwezi kwa lolote.
Kweli umeiva mdogo wangu kiuchawi.
Kazi ya mzee Kasisi kanipika nimepikika, na mimi ndo Mwajuma la Mwajuma. Nikikupiga kombola langu ni kichwa chini na miguu juu.
Mdogo wangu, kweli umekuwa kwa mambo yako makubwa unayoyafanya.
Mbote mingi, mbote mingi. Vanda wana, vanda wana, winda vanda wana. Wenge wenge wenda wongo, wenge wenge wenga wongo. Vanda wana, vanda wana, vanda wana. Yeah. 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 Soki ozali nganga abacha kipua. Yeah. Nyoso emi mamake. Matatizo yenu yote nayajua. Yeah. Shida zenu na matatizo yenu nimeyatambua.
Umesikiliza Emi? Yaani huyu ndio mganga niliyokuambia Abacha Kipua. Huyu anajua kila tulichotoka nacho nyumbani kujia hapa ni nini.
Tikala kimya. Kimya.
Mzee Kasisi, sasa unashangaa nini rafiki yangu? Mimi ni rafiki yako, nimekuja leo tujumuike, tunywe chai hapa kwako. Sasa naona mwenzangu unashangaa.
Hapana utani. Unywe chai na mimi. Wewe mzee kama.
Mbona kama uchulo huu? Naona sasa kama bundi analia mlangoni kwangu. Haiwezekani wallahi. Unywe chai na kasisi tukanywe pamoja. Huo uchulo huo.
Mbona unaongea peke yako?
Jamani, naongea na mzee kama huyo. Eti kaja hapa anataka anywe chai na kasisi. Nikasema jamani, we mzee kama huu si uchulo huu. Ninywe chai na mimi na mzee kama. Si kama bundi sasa nataka kulia mlangoni kwangu.
Hayo ni mawazo yako tu. Mbona mimi tangia nije nimekukuta wewe peke yako na tena unaongea?
Kweli niko peke yangu.
Babu, muangalie sana mzee Kama, ila mimi akijanileta hicho. Bibi tangia ameondoka bado hajarudi.
Bimshamu, usiwe na wasiwasi naye Mwajuma. Bimshamu kuna kazi nimemtuma aende kuifanya, maana kuna huyu mama Kibwana huyu anakazana sana kutaka kumrudisha Sandege. Sasa ndo maana nikamtuma bibi yako akapambane naye, atarudi tu.
Sawa babu.
Wewe katulie tu, atarudi huyu.
Sawa babu.
Soki ozali nganga abacha kipua. Tikala. Sawa sawa. Endelea. Yeah.
Kwa hiyo ninasema hivi, siri tulizotoka nazo nyumbani mpaka tunafika hapa, huyu kishayajua. Huyu ndo Abacha Kipua, komesha la waganga.
Misimu inaumia. Inauma. Inauma, inauma. Kwa nini mnamtafuta mchawi wakati mchawi mpo naye karibu?
Yeah.
Yaniuma, inauma. Natambua mna mgonjwa. Mna mgonjwa nyie. Na huyo mgonjwa anasumbua sana.
Tawile baba,
Tena ni ndugu yako wewe. Inaitwa Mama Kibwana.
Tawile baba.
Huyo mgonjwa yenu anasumbuliwa na maradhi magumu sana. Wakufa leo wala kesho. Inauma. Na aliyefanya hivyo kufanya matatizo yote kwa dada yako ni mume wake.